Kwa hiyo kama Harmonize ameingia kwenye kategori 10, huo ndio ukubwa. Ukisikia msanii mkubwa, ukisikia moja ya vigezo ambavyo vinathibitisha huyu ni msanii mkubwa, ni pamoja zinapokuwa zinatokea tuzo, wewe unaingia kwenye kategori nyingi zaidi ya wasanii wengine wote katika nchi yako husika. So ukiangalia mwaka jana Harmonize kwenye hizi tuzo za African Entertainment Awards USA, Harmonize aliingia kwenye kategori 6. Katika kategori 6 alichukua tuzo 3. Diamond aliingiza kategori 2, hakutoka na tuzo hata moja. Wengine waliingia kwenye kategori moja moja. So ukiangalia mwaka huu Harmonize ameingia kwenye kategori 10 zote yupo. Diamond ameingia kwenye kategori 8. Hao wengine 8 kina Rayvanny na wengine 6 6 4 4 mpaka wengine 3 3. Kwa hiyo hii inathibitisha namna gani ambavyo Harmonize alivyokuwa ni mkubwa kwa sasa. Na uthibitisho ndio huu, tusisubiri uthibitisho mwingine wa kututhibitisha kwamba Harmonize ni mkubwa zaidi ya huu. Wakati yeye anafanya project za kimataifa, kuna mtu anafanya project za loko hapa. Ndivyo ambavyo Diamond aliwapiga gap wenzake, ndivyo ambavyo Diamond alikuwa na wazidi wenzake. Hivyo hivyo wakati yeye anafanya international project, wenzake walikuwa wanafanya loko. Ukimwangalia Harmonize sasa hivi, wenzake wakati wanafikiria kufanya project za loko kumshikisha Mr Blue na Jay Melody, yeye anawaza Bob Shmurda, yeye anawaza BN kutoka nchini Marekani. Si unanielewa? Kwa unaona namna gani ambavyo Harmonize alivyokuwa mkubwa, sio kwa kuongea, sio kwa kupiga kelele, ni kwa kazi kuzungumza. We mtu katoa wimbo kama I Made It, umetrendi nchi zaidi ya 15. Katika hizo nchi 15, bro, niletee trending ya Diamond ambayo imefika katika hizi nchi nazokutajia mimi: Israeli, Ujerumani, China, Austria. Si umeelewa? Hizi nchi hizi niletee trending yoyote. Kama wewe unajijua ni shabiki wa Diamond, kama wewe unajijua unamfuatilia Diamond vizuri, niletee ni lini Diamond ka trend katika nchi ya Israeli. Maana huko ndo kwa Yesu huko. Tukizungumza kwa Yesu ndio huko. Sasa mtu kama Harmonize anaenda kutrend kwa Yesu Kristo. Yaani kule katika pale ambapo kuna chimbuko la Yesu, yeye Harmonize anaenda kutrend. Unataka nini? Si baraka hizo? Si baraka hizo? Kuna watu wenye akili kama Waisraeli. Marekani mwenyewe na nguvu zake zote anategemea Israeli. Wale ni hatari, magenius ndio wale wa Israeli. Sasa mtu anaenda kutrendi kwa Waisraeli. Unajua wale Waisraeli ni watu ambao wana akili sana. Mungu kawabariki kuwa na akili. Sasa wale hawashabikiagi vitu vya kipumbavu pumbavu. Ukiona mziki umetrend katika nchi ya Israeli, nyanyua mikono juu, huyo msanii hawezekani. Baba, wakina nani Jay-Z tu wanapata shida kutrend Israeli. Hafu Harmonize anaenda kutrend Israeli. Nchi kama ya China, wadani mnamsikia na trend China. China ni wa binafsi China. Mimi nakwambia nchi kama China, Korea, hawa Japani ni wa binafsi, ni hakuna. Sio Marekani, sio Nigeria kutrend kule China na Korea na Japani. Harmonize kaingia ka trend kwa Korea, wahuha ka trend Konde Boy. Ni nyakati zake, ni wakati wake, na Mungu yule kijana ameshamnyoshea mikono, kashampa baraka zote. Mimi nakwambia, yani Diamond hata akusanye machawa kutoka Marekani, akusanye machawa wanaojua yeye. Harmonize ni unstoppable. Unstoppable. Ogopa mtu anaenda kutrendi Israeli, anaenda kutrendi China, Austria, Ujerumani kwa kina Adolf Hitler.
Kivumbi.
Adolf Hitler. Kuna mtu nyinyi watoto wadogo msomjua Adolf Hitler ambao hamjafikia hata kusoma historia. Nendeni mkasome mjue Adolf Hitler alikuwa ni nani pale. Sasa Harmonize kaenda kutrendi kwa Adolf Hitler. Bedui la mabedui dunia nzima. Hajawahi kutokea katili na bedui kama Adolf Hitler. Mnyama kama Adolf Hitler. Alafu Konde Boy kaenda kutrend kwa Adolf Hitler. Nye kaeni pembeni huko bana na makelele yenu, sijui matikiti kudondoka, yatadondokea wenyewe. Sasa mtu yuko Israeli atasikiliza matikiti kudondoka? Una common sense kweli wewe?
Unatuimbia matikiti kudondoka. Haya, ndio maana kinyimbo akitrendi kokote kule akitrendi. Wewe matikiti kudondoka unamwimbia Mjerumani anakusikia? Matikiti kudondoka unaenda kumwimbia Mwisraeli, mtu mwenye akili kubwa duniani, anakusikia? Matikiti kudondoka unaenda kumwimbia Mchina, Mjapani, Mkorea, watu wenye ubinafsi, watakusikiliza?
Hii matikiti kudondoka sio alikuwa anaimbaga watoto wale zile matikiti.
Watu, yani siku hizi Diamond kaishiwa, mara ukuti ukuti, mara matikiti kudondoka, mara kanyaga kanyaga, kaishiwa. Sasa Konde Boy, achana Konde Boy. Ni unstoppable. Mtoto anaenda kutrendi mahala ambako hata wazungu wenyewe wanapata shida kutrendi huko. Niletee takwimu ya mzungu aliye trendi China na Japani na Korea na Israeli. Utawatafuta kwa tochi. Konde Boy ana trend. Ah, kina Davido tunawaheshimu kila siku wa Nigeria. Wakina Wizkid, wakina Burna Boy, wakina Rema tunawaheshimu kila siku, tunawapa credit zao. Angaliani takwimu zao za kutrend huko nani Israeli na China huko na Japan na Korea. Alafu Konde Boy anaenda na kichafua huko namba 2 namba 3. Trending namba 2 namba 3. Nchi kama ya Israeli. Ujerumani unaenda kutrend nafasi ya 25. Wasanii wote duniani unashika nafasi ya 25 Ujerumani. Wewe. Nchi ambayo amezaliwa Thomas Muller anakipiga Bayern Munich huko. Nchi ambayo ina timu ya Bayern Munich. Wewe. Xabi Alonso anafundisha katika hiyo nchi. Wewe unaenda kutrend. Mnyosheni mikono Konde Boy. Mnyosheni mikono Konde Boy. Hakuna namna ambavyo watu wanaweza wakafanya wakamzuia Harmonize. Hakuna. Naongea hivi leo Mr. Pimbi. Hakuna namna yoyote. Sio kwa uchawi, sio sijui kwa hela, sio maana kuna mtu alisema nishike mkono tushindane. Uniwezi kiserikali, uniwezi kwa uchawi, uniwezi kwa hela. Sasa mbona unatepeta baba na matikiti yako? Wewe ulimwambia mtu akupe mkono mshindane. Hakuwezi kiuchawi, hakuwezi kiserikali, hakuwezi kipesa. Mbona unatepeta matikiti yanaishia Tandale hapo? Peleka matikiti yako Israeli huko kama mwenzako anavyopeleka Imedit. Ndio tutakuona kama kweli wewe unajua kushindana. Uchawi nao unakuwaga na mwisho, ndumba zina mwisho. Hata uloge vipi zinadunda tu, zinadunda tu. Hivi vitu vina mwisho kama mjui.
Waganga wanaishiwa nguvu.
Waganga nao wanaishiwa nguvu. Kwani nani akwambia kwa kuna mganga yeye aishiwi nguvu? Waganga wanaishiwa nguvu.
Mikono juu.
Wananyosha mikono. Hasa kila mganga ukienda anamtafuta Harmonize. Kila akimtafuta Harmonize anakuta nyumba imehama. Nyumba ya Konde Boy imehama. Wanamwambia tu bana Diamond huyu mtoto tu hatumuoni bana. Wanatafuta kivuli cha Harmonize wanakosa. Wale wale ndugu zenu. Kutwa kucha wanasaka kivuli cha Konde Boy. Hawakioni. Miaka 100 mtahangaika, yule mtoto kivuli chake hamtakiona. Miaka 100 mtahangaika, yule mtoto nyumbani kwake hamtapaona. Mnapokuwa usiku mnawangawanga, mnaenda kumwangia yule mtoto, mkienda mnakuta vyura tu vinakoroma. Yaani nyewe mkienda mnakuta ziwa mito tu pale au bwawa na vyura vinakoroma. Dadeki, fanya mchezo na Konde Boy wewe. Mungu kashaweka baraka zake. Waisraeli washampokea, Wajerumani, Wachina washampokea Konde Boy. Alafu wewe uloge, loga miaka 100.
Na waambie kabisa mwenyekiti wa kamati za tuzo za Harmonize vipengele 10 ni wewe. Wape taarifa kabisa mapema.
Mimi ndo mwenyekiti tuzo za Africa Entertainment Awards USA. Mwenyekiti ni mimi. Tutawanyoa. Tutawanyoa. Yaani wewe upeleke matikiti kwenye tuzo hizo? Tunazungumza jamani uhalisia. Mtu anapeleka immediate, wewe unapeleka matikiti. Alafu kuna mtu mimi nina hasira naye.
Nani huyo?
Kuna mtu mimi nina hasira naye. Alafu mimi nilikuwa namheshimu kweli kweli, nilikuwa nampa heshima zangu, nilikuwa nampa saruti kubwa sana. Huyu producer huyu wa zamani mkubwa tu. Sisi tumemkalia kimya, lakini yeye mwenyewe kawanyonya wasanii kibao.
Ah, Master J.
Nitajia msanii aliyepita kwa Master J ana maisha mazuri sasa. Wengine si wameenda kwenye migodi huku, wale John Walker sio na nani. Maisha yamekuwa magumu, ameenda kwenye migodi. Wale wakina nani, wakina Jocelyn wako wapi? Si wamepita kwa Master J. Dulayo yuko wapi? Si kama mrefu wa kupindukia, sasa amepita kwa Master J. Ni nyinyi sasa huo, kama sio mtoto wa watu alikuwa anafanya kazi nzito haoni hata shilingi hata moja. Maana nimemwona amekaa naye siku hizi amekuwa chawa. Kaona uproducer ni mgumu, Kaona yeye jiingize kwenye uchawa Master J. Wa mambo ya uchawa yaache. Waachie watoto wadogo. Ushakuwa mtu mzima, ushakuwa babu, tunza kipara hicho. Mwachie yule nani yule mwanamke wake yule nani yule. Siku hizi mwimbaji na yeye siku hizi haimbi tena.
Nani yule?
Ah, Sugu Gaga alimbaga sijui nani. Ah, yule nani Shaa? Hey, mwachie Shaa kukuna hicho kipara umalizie uzee wako kwa Shaa tu. Tulia mzee. Haya mambo ya uchawa na kuongea ongea haya kuhusu. Wewe ni producer ambaye una heshima kubwa sana kwenye industry ya Bongo Flava. Lakini hizi 200 unazopewa na upande wa pili zitakuharibia heshima yako. Maka nimekaa nimemwona kuna kipindi amekaa anazungumza, asema Kiingereza cha Harmonize hakina S, sijui kina nini sasa kama hakina S kina Z. Haya, wewe una Kiingereza kizuri. Wewe si ulikuwa producer? Ulifika wapi? Hata kutengeneza mziki tu wa Nigeria. Nani producer kutoka Nigeria ama mwanamuziki kutoka Nigeria alikufuata wewe Master J akasema unatengeneza mziki mzuri? Mbona mtoto mdogo estukizi tu anatoeni jasho. Sana pika magoma makubwa ya kimataifa. Wewe ulikuwa uko wapi? Wewe bana usianze kukosoa wenzio wakati wewe mwenyewe umekalia madudu kibao ambayo hakuna chochote ulichokifanya hata kimoja. Master J kafanya nini kwenye industry yetu?
Nasikia alikimbilia ubunge yule akalaza kichwa.
Kala za nani atampitisha Master J kwenye ubunge bana wewe? Aliambulia kula ya mke wake na mtoto wake. Hata familia yake na ukoo wake ulimtosa. Kapata kula tatu. Yeye, mtoto wake, mke wake na Shaa huyo. Hamna kitu. Sasa Master J, sisi tunakuheshimu bana. Tunakuheshimu muda mrefu sana. Kuwa iga mfano kwa wenzako akina P Funky, wametulia wanafanya mambo yao. Iga mfano kwa wenzako akina Bizimani, maproducer wa zamani wametulia, wamerelax. Hawataki kujiingiza kwenye haya mambo, hizi purukushani. Hafu viela vyenyewe unavyopewa maskini ya Mungu na Diamond ni viela vya mboga, unapewa hela gani? Kama Baba Levo tu anapewa hela za mboga, wewe utapewa shilingi ngapi?
Kuna shabiki mmoja alisema hayo ni maneno ya kumkatisha tamaa mtu ambaye anaamua kujitafuta kwenye soko la kimataifa.
Na Master J hajaanzia hapa kumkatisha tamaa Harmonize. Harmonize alishaingia BSS wakamfukuza. Baadaye wao wenyewe wamekaa sasa, hey, mzee mpambanaji. Mpambanaji gani unaenda unamsiliba mtu Kiingereza chake hakina S? Haya, wewe mwenye Kiingereza chenye S umeproduce ngoma kali kwa nani? Msanii mkubwa wa kimataifa. Level aliyofika Harmonize, wewe umefika wewe? Master J. Umefika wewe hata theluthi ya Harmonize alikofika wewe? Tu tunaongea tu tuna mipaka bana. Wewe ni producer, mziki wako umefika wapi? Msanii gani uliomtengeneza akafanya vizuri nje? Kama hujaishia kuwatengeneza kina Dulayo na ukawamaliza. Kwa tu tunaheshima sometimes, nyinyi ni maproducer wakubwa, mwe mnawaheshimu wasanii ambao wanapambana, wanaipeleka Bongo Flava mbali. Nyinyi mlishindwa. Mlishindwa, kwa waacheni hao wanaosogeza Bongo Flava, waipeleke Bongo Flava kule ambako kuna kostahili. Wewe unasema Harmonize Kiingereza chake hakina hisi. Bongo Flava ina wasanii wasomi wangapi? Waliofika mpaka mavyuoni na vyuo kikuu. Mziki wao umefika wapi? Hao wasomi unaosema wewe wanaojua kuweka S na Z, mziki wao umefika wapi? Kwanza Master J, ulipaswa kumheshimu Harmonize na ulipaswa kumpongeza Harmonize. Harmonize sio msomi. Harmonize ni mtoto wa mtaani ambaye ameenda shule ikashindikana. Kwa hata hichi Kiingereza ambacho Harmonize anaimba, we need to proud of. Yani tunatakiwa kuwa proud of, kwa sababu wapo wasomi wanamuziki wasomi hamna kitu, hawaimbi hata this and that. Hawaimbi na hawawezi. Kwa Harmonize aliyethubutu, na wakati akithubutu muziki wake unafika mbali, sisi tunapaswa kumpongeza, sio kumkandamiza.
Sasa
Wasomi wako wangapi? Sio kina Niki hao wameambulia kwa wilaya. Sio wametosa muziki. Wakina Mwana Ifai hao hapo wameutosa muziki, wamekuwa nani waziri, naibu waziri. Si hao hapo. Wangapi wameutosa muziki na wametosa sanaa, wameenda kutumikia huko. Huyu ambaye anaupambania muziki na anaupeleka muziki wa Bongo Flava duniani, kwa nini mnashindwa kumheshimu? Mbona sijai kukukaa ukaona una criticize watu ambao wameacha kufanya muziki wamekimbilia siasa? Mbona ucriticize hao watu? Tuwe na heshima bana. Harmonize ana mchango mkubwa sana kwenye Bongo Flava yetu. Anaipeleka mbali sana Bongo Flava yetu. Kwa hii jitihada ambayo Harmonize yuko nayo na anaifanya, we need to appreciate that.
shukrani sana mzee wa Fact kwa time yako. Neno la mwisho tu la kumwambia Baba Levo.
Atafute sehemu ya kujitafuta huko kwa Konde Boy, watachina. Lakini mimi all in all, mimi niwashukuru mashabiki zangu. Nafuatilia sana, nafuatilia komenti zenu kupitia Bongo 24, na moja ya vitu ambavyo nisiwafiche vinanirekebisha na vinaniboresha kila siku ni zile comment ninazozipitia. Yapo ambayo mnayatoa maoni nayafanyia kazi, lakini yapo maoni ambayo naona kabisa haya hayana msingi. Kwa hiyo msiache kucomment, msiache kulike, msiache kushare, msiache kuview content zetu. Tusonge mbele, tuupeleke mziki wa Bongo Flava mbele, na alioko mbele generali anaupeleka mziki wetu mbele ni Konde Boy. So naombeni tuendelee kumsupport Konde Boy na tumpe kila aina ya support inayohitajika.
Shukrani sana.
One love.